MBAPPE akiwasha kombe la dunia, Ufaransa ikitinga robo fainali. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe anakuwa mchezaji wa kwanza kwenye historia ya kombe la dunia kufunga jumla mabao 8 kabla ya kugota kwenye miaka 24. Mbele ya mashabiki 40,989, nyota huyo leo ametupia mabao mawili wakati ubao ukisoma Ufaransa mabao 3-1 Poland, uwanja wa Al Thumama. Mbappe alisepa na tuzo ya mchezaji bora wa mchezo huo na ni namba 1 kwenye utupiaji wa mabao kwa kuwa amefikisha mabao 5 kibindoni, hivyo kasi yake ikiendeleza tuzo ya ufungaji bora inamhusu. Mbappe katupia mabao mawili dakika ya 74 na dakika moja ya nyongeza baada ya 90 kutamatika, huku lile la kwanza la ufunguzi wakilipata Ufaransa dakika 44 kupitia kwa Olivier Giroud. Giroud anaweka rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote ndani ya timu ya taifa ya Ufaransa akifikisha mabao 52 na kumpiku star Thierry Henry ambaye alifunga jumla ya mabao 51 kwenye timu ya taifa ya Ufaransa dakika ya pili baada ya 90 kutamatika. Poland walipata penalti kwa mara ya kwanza na kipa aliweza kuokoa mara ya kwanza pigo la Lewandowski ambaye alipewa muda wa kurudia kwa mara nyingine kwa kuwa kipa alikuwa ametoka kwenye eneo lake kabla ya pigo la penalti. Ufaransa inakata tiketi ya kutinga hatua robo fainali kombe la dunia huku Poland safari yao ikigota mwisho kwenye hatua hiyo. Mabingwa hao watetezi wa kombe la dunia wa kibarua cha kusaka ushindi kwenye mchezo wao ujao dhidi ya timu ya taifa ya England ambayo imepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Senegal itakuwa Disemba 10 mwaka huu. Mbali na Ufaransa ambao ni mabingwa watetezi, pia timu ya taifa ya Argentina yenye Lionel Messi nayo pia imetinga hatua robo fainali baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Australia. Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.